Hivi naye anakumbuka ile dimba la Britania, dimba ambalo ndipo ilikuwa uwanja wake Stoke City, The Potters. Uwanja ambao yalifanywa maajabu mengi sana pale, yalitolewa matokeo ya kikatili mno, lakini hakuna timu wala mchezaji alitamani kucheza katika dimba lile dhidi ya Stoke City. Maana ni dimba ambalo lipo chini ya barafu, yani kuna baridi kali sana katika viunga vyake, huku Stoke City ikiwa na viungo wagumu sana, viungo ambao ni wakatili mno. Alienda Cristiano Ronaldo akiwa na Manchester United wakati ule chini ya Sir Alex Ferguson, lakini katika dimba lile mwamba Cristiano Ronaldo alipigwa nge sana. Kila wakati anajikuta yupo chini na akaanza kulalama, lakini wachezaji wa Stoke City wakamwambia go hard or go home, kwa maana pambana ama nenda nyumbani. Yaani hawataki watu laini katika dimba lile gumu sana. Na huko jukwani mashabiki walisikika wakiimba ile nyimbo yao ya hamasa ya Delila. Ilikuwa ni kipindi kizuri sana wakati ule kwenye soka, na ndio Stoke City The Potters. Na sasa tuje mitaa ya Jangwani kwa wananchi Yanga. Kuna injini moja kubwa sana katika eneo la kiungo pale imefungwa, na injini hiyo ni kwa ajili ya kuhakikisha chombo ya Jangwani ipo salama. Na huyu si mwingine ni Yanick Bangala Litombo, na yeye huwa wanapenda sana kumuita mzee wa kazi chafu. Huu ndio funguo pale Jangwani, anafanya kazi kubwa sana katika kuhakikisha timu ipo katika wakati salama muda wote. Ni mchezaji ambaye anacheza kama vile kiungo wa Stoke City The Potters. Walikuwa wakifanya kazi nzuri sana pale Britania. Yanick Bangala anacheza hard sana, anacheza vile namba 6 anatakiwa kucheza. Yaani ukitema mate sisi tunafukia, huku akiongea maneno ya maelekezo wakati wote huwa mpira haung'ati, tuweke mali chini ili kutia hamasa. Ni kiungo ambaye hakuna mchezaji anatamani akutane naye katika mihangaiko yake ya kila siku pale katika kiwanja. Yanick Bangala Litombo akiwa amezaliwa Aprili ya 12 mwaka 1994 huko DR Congo. Bangala amepita vilabu kama Les Star ya kule Congo, DC Motema Pembe ya Congo, AS Vita Club ya Congo pia pamoja na FAR Rabat ya Morocco. Na sasa yupo pale kwa wananchi Yanga. Yanick Bangala akiwa pale Congo amefanikiwa kubeba ndoo ya Ligi 1 ya Congo mara moja akiwa na AS Vita mwaka 2017 mpaka 2018. Lakini pia amefanikiwa kubeba ndoo ya CHAN mwaka 2016 akiwa na Congo kule nchini Rwanda, na hivi sasa anapambana kubeba kombe la ligi kuu Tanzania bara akiwa na Yanga ambayo imepewa nafasi kubwa sana kubeba kombe hilo kwa sasa. Na huyo ndiye Yanick Bangala Litombo, mzee wa kazi chafu. Imesomwa nami Edward Mbaga na kuandikwa naye Hamisi Muhibu Popa.